Chama cha madaktari nchini KMPDU kimepuuzilia mbali ahadi ya Wizara ya Afya kuwaajiri madaktari wanagenzi wasiopungua 1200 kufikia tarehe 1 mwezi Aprili na kuapa kuendelea na mgomo. Chama hicho kinasisitiza kuwa ahadi sawia zimetolewa awali bila kutekelezwa.
Mgomo wa madaktari uliingia siku ya tano hii leo, huku baadhi ya hospitali za binafsi zikipokea idadi kubwa ya wagonjwa kutoka hospitali za umma. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika hospitali ya The Christamarianne katika kaunti ya Kisii, ambayo sasa inawahudumia wagonjwa 500 kwa siku kutoka wagonjwa 250.
At this juncture, we request the national government and even the county government that wherever they have some help, they may consider us, because we serve the public and we have dedicated all our time that whoever come to Christamarianne must be helped.
Na katika jumba la afya jijini Nairobi, maafisa wa chama cha madaktari na wadau wengine katika sekta ya afya walikubali mwaliko wa Wizara ya Afya kwa mkutano kujadili matakwa. Na baada ya mkutano huo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alijitokeza na kutangaza uamuzi wa serikali kuhusu ombi la chama hicho la kuajiri madaktari wanagenzi wapatao 1200.
We have also briefed the union and agreed that we have now received a confirmation from Treasury, and beginning 1st of April, which is in 2 weeks' time, we are going to begin posting of all the interns.
Lakini chama cha madaktari kilipuuzilia mbali ahadi za waziri huyo, kikisema ahadi sawia zimetolewa hapo awali bila kutekelezwa na kuapa kuendelea na mgomo.
That the interns were to be posted in February. We also had a promise that they'll be posted then in March. Today we have been given a promise that they'll be posted in April. I must say that goodwill is earned, and it is earned from the outcome of previous commitments. We've had commitments before with government, both in the national and on county governments in the month of January 2023, but nothing to date has been implemented.
Waziri Nakhumicha hata hivyo alisema masuala yanayoibuliwa na chama hicho cha madaktari hayawezi kushughulikiwa na Wizara ya Afya pekee.
And what we have done in our discussion this morning is to highlight the matters that then we agreed shall proceed to the whole of nation approach discussion, because they are cross-cutting matters. They are matters that are to do with the Ministry of Education, matters that are to do with the Council of Governors, matters that are to do with public service, matters that are to do with SRC, Treasury, Head of Public Service.
Kasi Chandamasha, Darubini.